How do you know you are dealing with an evil altar? Unajuaje kwamba hicho unachokabiliana nacho, hicho kilicholeta hayo matatizo ni madhabahu ya giza? Viashiria vinavyokuonesha kwamba hapa kuna madhabahu ya giza. For the sake of time, I want to talk about two things. Two things. How do you identify an altar? Ukijua kwamba hili tatizo sio tatizo tu lenyewe. Hiki ninachokiona ni matokeo ya madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza ndo ina engineer haya matatizo. Madhabahu ya giza ndo iko nyuma ya hili jambo. How do you know? Namna mojawapo ya uhakika ya kujua kama kuna madhabahu mahali, pattern ni nini? Mfumo unaosababisha mambo kujirudia rudia. Unapoona jambo fulani linajirudia rudia, tatizo fulani linajirudia rudia kwenye maisha yako au maisha ya watu wako, kuna uwezekano mkubwa sana hicho kinachosababisha hilo tatizo kujirudia ni madhabahu ya giza. Wakati wowote kunapokuwa na jambo linalojirudia rudia, iko roho yenye akili inayoratibu hilo jambo kuenda namna linavyoenda. Unaangalia maisha yako alafu unagundua kuna vitu sio kwamba tu vinatokea tokea vyenyewe, no, ni kama vinatokea kwa pattern fulani ambayo iko very clear. Kwa namna jambo linavyotokea inakuonyesha kabisa haliwezi tu kuwa linajitokea lenyewe, lazima kuna roho yenye akili kabisa inaratibu hili jambo kuwa linaenda linavyoenda. Patterns. Kila wakati unapoona kuna pattern inayojirudia rudia kwenye maisha yako au wapendwa wako ama familia, you understand kuna possibility kubwa sana hili jambo linaratibiwa na roho nyuma yake. Ni nini najaribu kusema? Kwa mfano, a brother discovered kwamba katika ukoo wao kwa miaka mingi sana mzaliwa wa kwanza wa kiume wa kila familia huwa zimetangulia familia nyingine 9 mbele, na wote wazaliwa wa kiume kwenye hizo familia 9 kwenye huo ukoo wamekuwa wakifa kabla ya miaka 49, hawaingia 50. Mara 9 tutasema ni jambo linalotokea tu lenyewe. Utakuwa ni mtu usiyekuwa na ufahamu kabisa kudhani kwamba linatokea tu, ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, ni bahati mbaya. Hamna bahati mbaya ambayo imenyooka kiasi hicho kwamba wakifika tu 49 wakate moto, wa kwanza, wa pili mpaka wa 9. No, no, no. Praise the Lord. I said hallelujah. You see, unatakikana ujifunze kuwa mwanafunzi mzuri wa maisha yako na maisha ya watu wako. Learn to study your life and those of your loved ones. Kwa sababu kuna vitu hauwezi kuvijua kama sio mwanafunzi mzuri, kama sio mfuatiliaji mzuri. Usikae tu kwenye familia kama mtu ambaye hana ufahamu. Usikae tu kwenye ukoo wenu kama mtu ambaye hana ufahamu. Na maisha yako pia usiyaendeshe kama mtu ambaye hana ufahamu. Jifunze kuzingatia vitu. Tia vitu moyoni na kwenye akili. Study patterns. Leo hii mtu akitaka kuokoka, tunajua namna ya kumsaidia ili aweze kuokoka. Namna nitakayomsaidia mimi na namna utakayomsaidia wewe na namna nitakayomsaidia yule ni the same. Kwa nini? Kwa sababu mfumo unaomfanya mtu kuokoka unajulikana. Aamini katika moyo wake kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zake na mambo mengine kama hayo, na anapopitia hizo process tunakuwa na ujasiri 100% kusema huyu mtu ameokoka sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya huo mfumo unaomfanya mtu aingizwe kwenye ufalme wa Mungu, aokoke, azaliwe mara ya pili, kuna madhabahu. Na hiyo madhabahu, sadaka iliyotolewa ni Yesu Kristo mwenyewe. Alichinjwa kama dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu. And because there is an altar, kwa sababu kunayo madhabahu ambaye ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu kunayo madhabahu, there is an altar. You see, kuna madhabahu na kuna sadaka imetolewa. Tunamuita Yesu kuwa ni sadaka, si ndio? Na hakuna sadaka imetolewa isipokuwa imetolewa kwenye madhabahu. Calvary ni madhabahu ya Mungu. Sadaka ni Kristo. Praise the Lord. Kwa sababu kuna hii madhabahu, ndio maana kuna mfanano wa matokeo. Kila mtu anapoamini kwa moyo wake kwamba Yesu Kristo ni Bwana, anaokoka. Pattern ya kimatokeo ya watu kuokoka ni kwa sababu kuna mfumo wa madhabahu nyuma yake. Otherwise tungekuwa na ujasiri gani wa kusema huyu ameokoka? Yaani vile tunamuongoza mtu alafu tunamhakikishia, tunampa guarantee kabisa kusema kuanzia sasa umeokoka. How do we know? Ni kwa sababu kuna mfumo unaorudisha matokeo yale yale mtu anapopitia vipengele fulani. Why? There is an altar behind it. Every time unapoona jambo linajirudia rudia, kuna uwezekano mkubwa kuna madhabahu nyuma yake. For example, kuna aina ya majanga yanawakutaga watu fulani hao hao kila inavyokaribia mwisho wa mwaka.
Au jambo fulani linatokea kila baada ya miaka 3, miaka 5. Unawafahamu watu ambao kila wanapokaribia kupata mpenyo, hatua za mwisho kabisa, wakati ambapo hawadhani kama linaweza likatokea lolote, wakapoteza hicho kitu, ndio eti vitu vinaharibika. Dakika za mwisho kabisa, ukiwauliza watakwambia maisha yao ndio yamekuwa hivyo. Lilitokea jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu, haviharibiki mwanzoni, haviharibiki katikati, vinaharibikia dakika ya mwisho kabisa. Hii haikuambii kwamba inawezekana kwamba hii sio bahati mbaya tu. Inawezekana kabisa kuna mfumo fulani unaratibu haya mambo. Anasema nilikaribia kabisa, alafu nikashindwa, nikapoteza, nikapokonywa at the very end. Kiasi kwamba mtu anapoanza jambo jipya sasa hivi, tangu mwanzo analianza kwa wasiwasi mkubwa, kwa sababu amekuwa na experience ya mambo yake kufia dakika za mwisho. Anaanza jambo hana hata uhakika kama litaendelea na likatokea. Why? Hiyo experience ya muda mrefu ya kwamba mambo huwa yanafelia dakika za mwisho imeshajenga hofu kwenye moyo wake. There is a spirit, kunayo roho nyuma ya haya mambo ambayo inaratibu hayo matatizo. Shida ya huyu mama sio kwamba hawezi kuchukua ujauzito, lakini mimba zake zote huwa zinaharibika. Na atakwambia ikishafika miezi kadhaa ya ujauzito wangu huwaga ninaota kwamba kuna mtu anakuja, either anafanya kitu kwenye tumbo langu au kama anachukua kitu au nini na nini, alafu nikitoka kwenye hiyo ndoto muda sio mrefu ujauzito umeharibika. You see, kuna watu wanaonewa na ulimwengu wa giza kwa namna za ajabu sana. Mtu kama huyu huhitaji kumpa faraja, sio faraja anayohitaji, sio kumwambia imetokea bahati mbaya tu. Hamna bahati mbaya za namna zinazojirudia rudia. That is a pattern ambayo imekuwa sponsored na roho nyuma yake. Kuna madhabahu ya giza inaratibu haya mambo. Lazima uwe na nguvu na ufahamu wa kujua namna ya kuisilence hiyo kitu. Kama no, this time huu ujauzito haupotei. Na sio maneno tu ya hewani. You are trained, unajua nini cha kufanya. That is why nimeamua kuwa nafundisha haya madude sasa hivi. Kwa sababu tuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu na ni adui tu ametuonea. Ametuonea tu. When you know these things, you can be as bold kuambia watu wako kwamba hili jambo limeisha. Why? Nimeijua siri. Sijui kama ninafanikiwa kiasi gani, lakini lengo langu ni kumwamsha shujaa aliye ndani yako ajue kwamba unaweza ukafika mahali ambapo una uhakika kwa ajili yako na watu wako kwamba pattern yoyote ya kipepo inafikishwa mwisho kwa sababu yako wewe. Tulikuwa na ndugu yetu fulani wa kike kwenye familia, mimba zinamsumbua vibaya mno. Yaani akipata ujauzito hivi mpaka unamhurumia. Yaani anaumwa, yaani kila kitu kiko messed. Kila kitu. Anaumwa kupindukia. Alafu eti nikasikia wanasema hata mama yake alikuwaga hivi hivi. Ujauzito ambao unapaswa kuwa ni baraka, hata kama kuna kuwa na discomfort za hapa na pale, it's okay. Lakini unajua kuna mtu anateseka na unaona hii sio natural, sio kawaida. Alafu eti wanasema hata mama yake alikuwa hivi hivi. What are you talking about? Na haya mambo yanaendelea kwenye familia zetu, tunayaangalia tu. Sasa baba, nyosha mkono wako, mguse. It's not about that. Just challenge yourself. Mwambie mtu wako, mwambie hey, kuhusu wewe trip hii mambo yatakuwa tofauti. You know what I did? I told that woman, nikamwambia yule mwanamke, nikamwambia ngoja nikwambie mambo ya mtoto wako atakayezaliwa. Mimba zinaharibika. Akapata ujauzito mwingine, nikamwambia let me prophesy, nitabiri juu ya uzao wako, mtoto wako akitoka atakavyokuwa, kwa sababu amini nakwambia atazaliwa. So acha tuanze kuongelea habari za mtoto wake atakayemzaa akiwa bado na ujauzito wa wiki mbili ngapi. Let's talk about your new baby. Kumbuka nilikoanza, nilianza kukuambia kwamba kwa nini tunajua vitu vingi kiasi hiki alafu watu wetu bado wamekaa kwenye vifungo. Why? It is an error. It is. Why are we calling you man of God and stuffs and you can't help your people? You can't deliver your people. Kwenye haya mazingira kuna hii pattern waga inarudia. Alafu eti anaona yale mazingira yamefika, anaishia tukisema. So we said patterns. When you notice patterns, there is a spirit behind those patterns. Number one, right? Number two, udhaifu usioisha ambao adui anautumia. Udhaifu usioisha. Yohana 14 mstari wa 30. Yohana 14 mstari wa 30. Kwenye Kiswahili anasema hivi, SUV. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Sema na mimi, hana kitu kwangu. King James, New King James anasema, I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming, And he has nothing in me. Bwana Yesu anasema ninamuona shetani anakuja. Kwa kawaida lilipaswa kuwa ni jambo ambalo linaleta hofu ndani yake, lakini Bwana haonekani akiogopa, kwa sababu anasema wakati anapokuja nimejiangalia mimi, alafu sijaona kama huyo adui anayekuja ana kitu ndani yangu. Anasema he has nothing in me. Oh, you have to get this. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba adui anapomwendea mtu, kitakachomfanikisha kumdhuru yule mtu ni kitu ambacho shetani tayari ameshakipanda ndani ya yule mtu. Kuna vitu shetani ameweka kwenye maisha ya watu, ameviinstall kama software ndani yao, na kila anapojisikia kuwa visit anajua wapi pa kwenda kugusa ili kuamsha majanga, kwa sababu kuna kitu ameinstall ndani yao. There is an installation in them, na maadamu kile kitu bado kiko ndani, hawa watu hawana namna wanayoweza wakamkataa shetani kwa nje. Why? Ni kama vile anawa remote control because ana software ameweka ndani yao. Brothers and sisters, kuna watu shetani hahitaji kuja kuwajaribu leo ili wakazini, kwa sababu tayari roho ya uasherati imeshakuwa installed ndani yao. Yaani hahitaji kufanya kitu kipya ili wakosee, anahitaji tu kuamsha ile software ambayo ameshagaiweka ndani. Mtu wa namna hii hahitaji kujaribiwa na mambo makubwa ili akosee. Anything small kinatosha kutrigger shauku zake, appetite zake. Hana control tena na appetite zake. Why? It's a software installed. Maana wanasema mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. So ni lazima adui akupandie kakitu fulani, alafu ako kakitu ndo kanakufanya uanguke anguke, ukosee kosee. Inakuwa hivyo hivyo, sio tu kwenye mambo ya kumcha Mungu na utakatifu, inakuwa hivyo hivyo kwenye mambo ya uchumi, inakuwa hivyo kwenye mambo ya ndoa, inakuwa hivyo kwenye mambo, kwenye kila eneo. So Yesu anasema hivi, shetani anakuja lakini siogopi chochote kwa sababu nimejiangalia na nimeona hana kitu ndani yangu. He has nothing in me. In my system there is no deposit of his. Mtu anashindana na kile anachokifanya, anasahau kuaddress kinachomfanya afanye hicho anachokifanya. That is where the problem is. Unapoona kuna tabia imeanza kupersist kila wakati na kugaragaza, achana na hiyo tabia. Kama imefika mahali ambapo imekuwa na nguvu hata kukuliko wewe, kuna uwezekano mkubwa sana hiyo inawezeshwa na kakitu fulani ambako adui amekapanda kwenye mfumo wako. Mtu mnaweza mkamwita hivi mkamsema kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata ujinga unaharibu maisha yako, hiki ni kitu kibaya, kwani unafanya hivi? Na unapomwambia vile, na yeye anakubaliana na wewe kabisa, anasema ni kweli, na anaapa kabisa, anasema sirudii tena kule. Mmeishia tu kumsema, dakika mbili mbele amesha rudi kwenye jambo lile lile. Mnagombana naye mwaka wangapi leo? Wakati mwingine mkimuita hivi, hata kabla hamjaanza kumsema, yeye ndo analia machozi mengi sana. Do you guys know my frustration? Mnajua niko frustrated kiasi gani? I don't like this. I don't like it. Hii inanitesa kuliko inavyowaumiza nyie. Lakini ni kama vile hana kitu anachoweza akafanya. Could it be kwamba inawezekana hili jambo limekuwa nje ya uwezo wake, na kwamba sasa badala ya kumsema kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa nini msimuombee kuanzia asubuhi mpaka jioni? Tungegeuza vile vikao vya kuwasimanga na kuwasema watu, tukavigeuza vikawa ni vikao vya kuwaombea wapendwa wetu, tungepata matokeo makubwa kuliko ambavyo tunayapata sasa hivi. Badala ya kumsema mtu dakika 45, omba naye dakika 45. Especially unapokuwa umeshamuona kwamba huyu mtu si kwamba anafanya hivi kwa makusudi, kwa maneno ya kinywa chake inaonekana kabisa hana nguvu juu ya hili jambo. He needs a deliverer. Anahitaji mtu kutoka nje wa kumsaidia. Na Mungu aliyekupa kuliona tatizo lake amekupa na neema ya kulitatua kama ukiamua kuomba kwa ajili yake. If pastor is making sense, sema amen. Anasema mkuu anakuja lakini hana kitu ndani yangu. Hebu jiangalie sasa hivi, anacho kitu ndani yako shetani au hana? Kama anacho, it's time to get rid of it. Tutakuwa na msaada mkubwa sana wa Mungu ndani ya nyumba sana sana sana. Addictions, uraibu mwingi sana, nyuma yake ni roho, madhabahu ya giza inayomfunga mtu. Ukikutana na mtu mwenye uraibu, mwenye addiction, usiongee naye tu mambo ya kuna chemical sijui zikifanya nini ndani zinampelekea mtu kufanya nini. Achana na hayo mambo. Hayo ataambiwa kule hospitali na kwa watu wa psychology. Wewe mwambie hivi, kuna kitu cha kuvunja hapa, let's break it. Ngoja nikwambie maneno magumu. Ukitaka kujua huyo mtu anayesumbuka na uraibu na addiction, kuna uwezekano kabisa kuna roho nyuma yake. Fikiria hizi hesabu. Mtu anapopatwa na ile shauku ya kufanya hilo jambo, idha ni kutumia madawa ya kulevya, hata akilala anaweza hata kuamshwa saa 8 usiku kwamba wewe unaenda wapi? Unalalaje wakati hatujaagana? Ni kama ana duty, ana wajibu wa kufanya kwa roho fulani.
Ile roho inamdai kwamba leo hujafanya hiki kitu, unalalaje? Hebu amka. Haiongei kwa maneno rahisi namna hii, inaongea kwa pressure ya desire ambayo sio ya kawaida ndani. Unaamkaje mtu ambaye ulikuwa umeshalala mwezi wa baridi, unaamka unajikokota? Hiyo ni shauku ya namna gani? Could it be kwamba inawezekana kwamba kuna roho mahali inakudai kwamba hauwezi kuendelea mpaka ufanye hiki? You see, what I believe ni kwamba hizi roho zinazokuwa zinawatumikisha hao watu zinakula chakula chake ni hicho ambacho hao watu wanafanya. Kwa ni kama wasipofanya hazina kitu cha kula. Niache au is this making sense? Au tuache tutaongelea wakati mwingine. Ni kama zina njaa, haziwezi kuendelea bila kula. Wewe unajijuaga ukiwa na njaa unavyo. Umeona huyo jirani yako alivyokaa hivyo, huwezi kuamini kama anawezaga hata akaamka usiku wa manane kupika ugali. Why? Ile njaa inamfanya anaanza kuona kama vile makenchi yanaanguka, kama vile nyumba inataka kubomoka. Hunger. Lazima hajioni akitoboa. Mind you, saa 8 mpaka asubuhi sio masaa mengi. Sio masaa mengi kwako wewe uliyeshiba. Yeye haoni akitoboa. Yaani lazima ataamka atoe kitu. Mtu akishakula, akila tu hivi. Wakati mwingine hata kabla hajamaliza chakula, akila tu kidogo tu pa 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 pa. Unagundua lile kitu lililokuwa kama linataka kumuua. Ama anajiona kabisa I'm dying. Mnamkumbuka Esau? Esau alisema hivi, nipe tu huo mlo, mimi nitakufa usiponipa huo mlo. So they're like, I'm dying. All of a sudden akila tu kidogo anaanza kuona. You get what I'm saying, right? Mtu ambaye ana uraibu anajiona kabisa hivi kama yani kama hivi hawezi kuendelea. Kwa sababu at this moment ni kama hauna usemi tena juu ya hisia zako mwenyewe. Kwa sababu hisia unatakiwa kujua wakati wa kuziambia nyamaza. Hatuendi huko, hatufanyi hicho. Na kwa kawaida zinatakiwa kunyamaza. Lakini this man anasukumwa. Alafu imagine akishamaliza tu kile kitu kinakufa. Now ina make sense nilivyosema kwamba inawezekana kabisa haya madude yanakula hicho kitu ambacho huyo mtu anafanya. Ni kwa sababu sasa ni kama vile mashetani yameshakula. Sasa yakishakula yanafanya nini? Si yalale sasa. Na yakishalala ndo mtu akili yake inamrudia. Akisharudi vile, akishatoka kufanya, unamuona anavyokuwa yuko sober. Yaani yuko kwenye akili zake timamu kabisa, yani yuko na usemi, yuko na utawala juu ya hisia zake and stuffs. Why? Madude yamelala. Yakiamka, yakaanza kudai chakula, hayatajali huyu mtu yuko wapi. Kuna watu wamefanya vitu vya aibu mahali ambapo ni riski sana kuvifanya, kwa sababu yale madude yamewawekea pressure. Hadi makazini watu wanafanya vitu vya ovyo makazini. All these things. Wewe una watu wako ambao wanalewa mpaka wanaokotwa kwenye mitaro, na ni wana akili zao timamu kabisa, ni wengine ni wasomi kabisa. So unaona mtu kama huyo ukikutana naye, address lile liroho ambalo limemfunga. Maandiko yanasema mwenye nguvu akivishikilia vitu vyake hawezi kuvichukua vile vitu mpaka umfunge kwanza mwenye nguvu. Mtu akishakuwa mateka hivyo, ni mpaka mwenye nguvu aliyemfunga afungwe ndio anaweza kuachwa huru. In the name of Jesus, maombi hayo. Chochote ambacho adui ameweka kwenye mfumo wangu, ambacho amekipanda kama pando lake, king'oke kwa jina la Yesu.